Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tumo ndani ya kukumbuka tukio adhimu, tukio la kimiujiza katika miujiza 4440 ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna muujiza mkubwa ambao ni tukio la al-Isra wal Mi'raj. Yeye Mwenyezi Mungu mkubwa, Bwana mkubwa, analiita ni, anaanza na neno subhana. Anaanza na neno subhana. Subhana tutaliangalia kilugha. Neno subhana, aya hii ya kwanza katika surati Al-Isra au surati Bani Israil au surati Subhan. Hili neno subhana lina maana gani? Kilugha neno subhana si masdar, bali ni ismu masdarin, na limetumika hapa kama ismu masdari. Ismu masdari huwa al-ismu alladhi yadullu ala ma'na al-masdari, ni jina ambalo linajulisha juu ya maana ya masdari. Tunafahamu katika lugha ya Kiarabu kuna al-masdaru wa al-masdaru al-mimiyu, lakini pia kuna ismu al-masdar. Sasa neno hili subhana limetumika kama ismu al-masdar. Ismu al-masdar ni kama vile ni masdar ambayo inatumika lakini unaondoa baadhi ya herufi, kama kusema tawadda'tu wudu'a. Masdaru ya tawadda'a ni at-tawaddu'u, lakini kwa nini nimesema wudu'a? Wudu'a hapa sio masdar, wa innama ismu masdar. Takallamtu kalama, hii kalama ni ismu masdar, si masdar. Masdar ya takallamtu ni takallamtu takalluma, sabbahtu tasbiha, hiyo ni masdar. Au kisema a'taitu madha ataa, a'taitu ataa, hii ni ismu masdar, si masdar. Bal masdar ungesemaje? A'taitu i'taa. Kwa hiyo hii subhana ni ismu masdari, si masdar. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Takdiri ya maneno ni subhanallah, ya subhanallah ama sabbahtu Allah tasbiha. Fi subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatihi innahu huwa as-sami'ul basir. Hii sura imetaja neno subhana mara nne, ndio maana wengine wakaita ni surati Subhana. Lakini mwisho aya ya sura hii, surati Al-Isra, aya ya mwisho Mwenyezi Mungu ameleta nini? Amezungumza wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuonyesha nini? Kumtakasa Mwenyezi Mungu. Aya imeanza na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwamba kuna jambo la ajabu linakuja, lakini pia inamalizika sura kwa kufanyaje? Kumtukuza Mwenyezi Mungu. Al-Isra maana yake nini? Al-Isra ni kumpeleka mtu usiku. Asra bi fulani, bimaana intalaqa bihi laila, ni kumpeleka usiku. Subhana alladhi asra bi'abdihi, ni usiku. Katika lugha ya Kiarabu tunasema madha sara wa asra, ay sara laylan, kutembea usiku.
Lakini kuna neno laila, hii ni mafuulun fihi, wa in shi'ta faqul dharfu zamani mansubun ala madha? Ala dharfiyan. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, wa hadha yadullu ala anna madha layla wahidan. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anasema linuriyahu min ayatina? Katika sura hii kuna kitu kinaitwa al-iltifat. Al-iltifat katika ilmu ya balagha ni uslubu wanatumia wenye kuongea ili wasimchoshe al-mukhatabu. Kwa mfano katika surati Al-Fatiha Allah anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Hapa Mwenyezi Mungu anaongelea madha? Al-ghaiba, huwa sio Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Halafu anaenda anasemaje? Iyyaka, akahama, iltafata, akahama min al-ghaiba ila madha? Ila al-mukhatab. Alhamdulillahi Rabbil Alamin mpaka iyyaka na'budu. Sasa katika sura hii, katika aya hii Mwenyezi Mungu amehama kutoka al-ghaiba, subhanalladhi asra bi'abdihi min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna. Kwa hiyo ameanza na al-ghaiba akaja kwenye al-mutakallim alladhi barakna linuriyahu, akaja linuriyahu, sio liyuriyahu. Hajarudi kwenye al-ghaiba akaja kwenye madha al-mutakallim. Na pia inasemekana lau angesema liyuriyahu basi maneno yasingekuwa na nguvu. Hii linuriyahu, hapa kuna al-azama wal-kibriya wal-jabarut wal-jalal ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya maneno yetu kuhusiana na namna ilivyotumika aya ya kwanza kilugha. Tukio lilianzaje? Tukio la al-Isra wal Miraj. Fi tafsir al-Qummi an abihi an ibn Abi Umair an Hisham bin Salim an Abi Abdillah alayhi salam qala, Imam as-Sadiq anasema jaa Jibrail wa Mikail wa Israfil bil Buraq. Malaika watatu Jibrail, Mikail na Israfil walikuja na mnyama ila Rasulillah, fa akhadha wahidun bil lijam. Malaika mmoja Jibril akamshika al-lijam. Al-lijam ni ile kamba anayofungwa kwayo farasi au ngamia na mfano wake. Akaja na mmoja katika malaika akashika al-lijam. Wa wahidu birrikab, na malaika mwingine akashika ar-rikab, ni ile sehemu ya kupandia kama unapanda mnyama, inakuwa kama ngazi fulani, inaitwa ngazi. Wasawwa al-akharu alayhi thiyaba, malaika mwingine akatengeneza nguo zake juu ya yule mnyama. Fataba'aba'ati al-buraq. Wasawwa al-akharu alayhi thiyaba, mwingine akatengeneza vizuri nguo za bwana mtume. Thiyaba inarudi kwa bwana mtume. Fataba'aba'ati al-buraq, yule mnyama buraq akadhoofika, akawa dhaifu. Falatamaha Jibrailu, Jibril akawa amempiga kibao kidogo. Thumma qala laha, kisha Jibril akamwambia yule buraq, uskuni ya buraq, tulizana ewe buraq. Fama rakibaki nabiyyun qabla, hakuwahi kukupanda mtume yeyote kabla ya huyu Muhammadin. Wala yarkabuki ba'dahu mithlahu, wala hata kupanda mtu mwingine ambaye hatakupanda baada ya mtume kukupanda, hatakupanda mtu mwingine ambaye ni mfano wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukimaliza hapo tunahamia kwenye kutabarruk. Katika safari hii ya al-Isra kabla ya kwenda al-Mi'raj, Wakiwa wanatembea angani. Jibril, Bwana Mtume anasema fanazala bi Jibrailu, Jibril aliteremka akaniteremsha. Faqal, akasema salli, akaniambia sali. Fasallaitu, nikasali. Faqala tadri aina sallait, hivi unajua ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam umesali wapi hapa uliposali? Qultu la, nikasema sifahamu, sijui. Faqala sallaita bituri Sina au bituri Saina, umesali katika Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa taklima, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Musa kwa maneno. Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'an kwamba inni ana Allah faqla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Eneo lile Bwana Mtume anasali raka mbili.